Mikakati ya kutafuta ushindi katika uchaguzi mkuu ujao ikichacha, Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka aliwasili wa kwanza katika hoteli ya Norfolk na kisha kufuatiwa na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto, kabla ya naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta kujiunga nao katika mkutano ambao unatazamiwa kutoa mwelekeo wa kisiasa kati yao ambao utawezesha kumbwaga mpinzani wao mkuu Raila Odinga. Mkutano huo unafuatia mkutano mwingine uliofanyika nyumbani kwake Ruto wiki iliyopita.
Come down, come down, come down.
Baada ya saa 3 za mazungumzo walijitokeza. Mkutano huo unakisiwa kuafikia kuwa kinyume na muundo wa G7 ulivyokuwa, ambapo hakukuwa na mpangilio wowote mahsusi, watatu hao watafanya mkataba wa maelewano ambao utaweka mikakati kamili itakayowahusisha Kalonzo, Uhuru na Ruto katika muungano wa kabla ya uchaguzi, na kwa yeyote atakayejiunga nao baadaye atajiunga kulingana na maafikiano ya mkataba uliotizamiwa.
You are aware the Constitution imposes on us timelines for various activities to be met, and it is therefore necessary for us working together, of course, together with others who are not here with us, to begin to chart a clear political direction for the country.
Uhuru, Kalonzo na Ruto wana mitizamo miwili kuhusu uchaguzi ujao. Wa kwanza ni kuwa iwapo Uhuru na Ruto hawatazuiliwa na kesi zilizoko katika mahakama ya ICC kugombea urais, basi wote watatu watasimama kuwania urais na kisha kusubiri matokeo na kufanya mkataba wa baada ya uchaguzi. Mtizamo wa pili ni kuwa iwapo Uhuru na Ruto hawataweza kusimama, basi italazimu wamuunge mkono mgombea mwingine. Kwa sasa mgombea huyo akiwa ni Kalonzo.
We are going to be taking these consultations to a higher level, and believe you me, we are confident that Kenyans are going to have a peaceful election, and that this election is going to be on the premise of issues, of matters that are very important and dear to the people of Kenya.
Duru zaarifu pia kuwa muungano kati ya watatu hao unanuia kujitenga na mradi wa Ikulu ambao unakisiwa kuwa naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi, na dhana kuwa watamwachia Mudavadi kugombea urais ili kumbwaga Tinga. Lakini pia hawajafunga kabisa uwezekano wa Mudavadi kujiunga nao baadaye. Inaarifiwa kuwa iwapo Mudavadi atataka baadaye kujiunga nao, basi atalazimika kufuata mkataba ulioko kati ya watatu hao.
That is a story for another day.
Watatu hao wanaendelea na mikutano mingine inayokisiwa kuweka mikakati zaidi ya kuunda mkataba wa maelewano. Kinyume na hapo awali, mikataba yote ya kisiasa inayofanywa kabla ya uchaguzi sharti iwasilishwe kwa tume ya uchaguzi ili kuhakikisha kuwa mikataba hiyo imefuatwa baada ya uchaguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.